Lacroix ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba mzozo kuhusu uhalali wa taasisi za Kongo na kushindwa katika kutekeleza makubaliano ya uchaguzi yaliyofikiwa mwaka 2016 kunachochea watu kukosa subira na kuzuka kwa mivutano iliyosababisha ghasia siku moja kabla ya mwaka mpya. Amesema analaani vikali ukandamizaji uliofanywa na vikosi vya usalama vya serikali dhidi ya maandamano yaliyoandaliwa na vyama vya kiraia Disemba 31. Ameongeza kusema kuwa viongozi lazima wafanye uchunguzi kuwabaini waliohusika na ukiukaji wa haki za binadamu na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kiasi ya watu watano waliuawa wakati wa maandamano hayo baada ya polisi kuvamia makanisa, kutumia mabomu ya kutoa machozi na kufyatua risasi hewani wakati wakiwatawanya waandamanaji kwenye mji mkuu wa Kongo Kinshasa na katika mji wa Kananga. Zaidi ya makanisa 160 yalishiriki katika maandamano hayo. Maandamano hayo yalifanyika wakati wa kuadhimisha mwaka mmoja tangu yalipofikiwa makubaliano ya kisiasa yaliyokuwa yakisimamiwa na Kanisa Katoliki ambayo yangefungua njia ya kufanyika kwa uchaguzi mwaka 2017 na kumalizika kwa utawala wa Rais Joseph Kabila. Hata hivyo, uchaguzi huo ulisogezwa mbele hadi Disemba 2018.